Niseme asante kwako wewe na kila mtu ambaye kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri kabisa. Ni mwaka mpya, mwaka 2026. Bila shaka speed lazima iongezeke. Wanasiasa, unajua speed ambayo walikuwa wanatumia mwaka jana, mwaka 2025, lazima inakuwa tofauti na speed ya mwaka huu, mwaka 2026, lakini pia vile vile mwaka 2027 ndo inakuwa kama final. Kwa hiyo mambo yanakuwa mengi, muda unakuwa mchache, speed lazima iwe juu, kwa sababu sasa hapa kila mtu anataka ushindi. So mwaka huu wa 26 au mwaka 2026, Rigathi Gachagua ameiwasha, niseme ameiwasha, eh? Ameiwasha rasmi kabisa, na leo alikuwa anazungumza na wakaaji wa Nairobi and kama DCP, na kumbuka kuna wakati asha kusema kwamba I don't know what happened but sijui alikuwa na Kalonzo akaongea akasema sijui Nairobi governor anaachiwa mtu wa DCP and ukitembea kwenye streets za Nairobi County utakuta kuna huyu anaitwa Gakuya, nimeona mtaani anaitwa Bazenga. So Bazenga ndo kulingana na tunachokiona huko DCP, hata wakati wanafanya rallies, hata leo nimeona wanasema yeye ndo atakuwa anapeperusha bendera ya DCP, au sio, kama mgombea nafasi ya ugavana. So hapa Nairobi discussion ni kubwa sana. Kuna list, kuna baadhi ya watu ambao tayari wameshajitokeza na wanatafuta nafasi ya ugavana. Of course Sakaja atakuwa anatafuta term yake ya pili. Hapo hapo kutakuwa na Babu Owino Embakasi East MP, lakini pia vile vile na DCP kuna huyo Bazenga ambaye anaitwa nani, Gakuya. Yes, anaitwa Gakuya. Kuna mwingine anaitwa nani? Kuna mwingine anatoka huko Dagoretti, jina lanipotea tu, lakini nimemuona na anashughulika shughulika moja mbili tatu. So sijui kama watafanya vipi kwa sababu kuna Sakaja ambaye nina uhakika atapewa support na serikali, then kuna upande huu mwingine sasa, I don't know kama ndo opposition or wale ambao hawasupport serikali or ambao wako nje ya serikali, you understand, but at the end of the day tulishaongeaga hapa tukakubaliana kwamba the only way ya kuhakikisha kabisa Ruto hawa watu wanamkosesha usingizi ni kama watashikana. Kwa mfano DCP kama wana Gakuya, then I don't know kama ni ODM ama sasa United Opposition, but Oburu nakumbuka akisema if kama Babu Owino ndo atashinda nomination, then yeye atapewa support na ODM, and kulingana na hata jinsi mambo yalivyo, trust me, Babu Owino ndo atapewa ticket ya ODM hata kama wengine watakuwa wanapigana ama wanakataa wanafanya nini, lakini niamini, hata nyie wenyewe mkiangalia leo hii ikiwekwa tu hapa nomination, jamani, nomination ndo majina ndo haya hapa, Babu sijui nani sijui nani. Of course Babu ndo atapewa nafasi, and now ikitoka ODM of course wao watamchukua Babu Owino. So tukiachana na ODM kuna hiyo United Opposition, and bila shaka ODM whether watasupport Ruto ama hapana, bila shaka kuna timu ambayo itakuwa nje, na timu hii ambayo itakuwa nje of course wataenda na Babu Owino. Ndo tukikuja hapa United Opposition ndo sijui sasa wataelewana vipi, kwa sababu I don't know kama Babu Owino ndo atakuwa naibu wa Gakuya or ni Babu atakuwa naibu wa Gakuya ama Gakuya ndo atakuwa naibu wa Babu, but I don't think if Babu anaweza akakubali kuwa naibu wa Gakuya or Gakuya kuwa naibu wa Babu. Hawa ni watu wawili tofauti kabisa, mtazamaji wangu. So kwenye hii video kwanza, nataka nikuonyeshe, nikupe tu kionjo kwa sababu si ndo amewakisha Babu Owino rally ya hapa Nairobi. Kitu cha kwanza ambacho nataka uone ni reception, namna ambavyo alikaribishwa, kwa sababu tunataka kuona vitu kama hivi vingi sana kutoka kwa vyama tofauti tofauti au miungano tofauti tofauti, ili tuone mapokezi yanakuaje, ili tuanze kupiga mahesabu mapema mapema, tujue nani anakaa wapi, nani hakai wapi, nani anatakikana wapi, nani hatakikani wapi, alafu baadaye nitakuja kuangalia kwa sababu so far kuna watu watatu tu ambao huenda wakawa ndo wanaangaliwa sana hapa Nairobi kwenye nafasi ya ugavana, na hapa nazungumzia Babu Owino, Gakuya, lakini pia vilevile na Sakaja. Sasa kwa hawa watatu ni nani ana nafasi nzuri? Nimefanya research yangu ikawa najaribu kuangalia juu chini kando, niangalie tu ni nani ana nafasi nzuri mwaka 2027 iwapo Wata au ataamua kwamba jamani, mimi nasimama namna ambavyo sasa inasemwa sasa hivi, mtazamaji wangu. So kwanza kabisa nataka tuiangalie reception ya Rigathi Gachagua Nairobi, alafu tujaribu kuangalia as much as DCP wana push Gakuya, what about Babu Owino? What about Sakaja? Itakuwaje? Nani atapata nafasi ya kwanza, wa pili, nafasi ya tatu? Nani atakuwa nyuma ya mwenzake? Kwa sababu at the end of the day wako wengi, hawawezi wakaenda wote. Hapa tunahitaji watu wawili strong, alafu mwisho wa siku tuone mambo yanaendaje. Tazama kwanza reception ya Rigathi Gachagua hapa Nairobi, alafu ndo tuendelee na mazungumzo yetu.
Leta hiyo ingine. Harambee! Gikomba harambee! Harambee! Nairobi yote harambee! Riggy G harambee! Kalonzo harambee! Natembeya harambee! Wamalwa harambee! Muungano wa upinzani harambee! Wangapi wa one term? Sakaja aende nyumbani, Sakaja aende nyumbani, Sakaja aende nyumbani. Asanteni sana watu wangu. Yangu ni kuambia wakati umefika. Tumengoja, tumebeba watu na mgongo na wametufanya madharau. Tumeweza kupeleka bebo na Gachagua kwa mabega, akapelekwa akamkojorea. Tukapeleka Sakaja government akatukojorea. Sasa wakati umefika na tunasema hivi, hakuna siku ingine tutarudi kupeana haki sawa. Na tunasema Gachagua na timu yake aliunda gari ya kupeleka sisi harusi. Na gari yetu ni gani? Gari yetu ni gani? Hivi tumesimama hapa, tuna kiwanja yetu inaitwa Kamukunji Ground, Kamukunji Historic Ground. William Ruto amepora hiyo kiwanja ya Shauri Moyo, anajenga manyumba. Hiyo ni ungwana, hiyo ni ungwana, hiyo ni ungwana. Basi tunasema ile serikali ya Ruto ilituagizia, amevunja visha power, cost of power, amekataa kushukisha kodi. Sisi Nairobi hatulimi shamba, hatufugi. Sisi tunategemea vitu na viwanda. Sisi tunasema hivi, tunataka wakulinda biashara zetu kwenda mbele. Tuko pamoja hiyo barabara wa kufufua viwanda, tuko pamoja wa kupanga Nairobi ipanga na wafanyikazi wote wawe sawa. Mapema ni lazima Sakaja, ni lazima Sakaja kwenda nyumbani. Mtu asigo amepora shamba ya county ile ya takataka 2000 acres pale Ruai. Tunaambia Kasongo rudisha oda ya Gakuya number 1 itakuwa kurudisha hiyo shamba kwa county government. Oda ya pili, ile shamba umepora pale Ngong Forest ukajenga hoteli, hakikisha kwamba tutakung'oa katika hiyo msitu na turudishe msitu. Ile kitu yote utakuwa umepora na tutarudishia wenyewe. Kwa hivyo wa Nairobi nawaambia tujihamu na vijana wetu, tuchukue kura, kwa sababu kura ndio itatuvukisha kwenda ng'ambo. Kwa hivyo yangu ni kuambia tuchukue kura vijana, tujitayarishe kuchukua usukani kama hivi, tutaunga kiongozi wetu mkono ya Mlima, na kura zetu za urais zote ni za Gachagua. Kura Gachagua atataka kuzipeleka Yeye ndio king wa mlima, undisputable, na hatugoji kuambiwa na mwingine. Mtu yetu ni Gachagua, na hiyo ndio atashika steering kwenda mbele. Mungu awabariki. Harambee! Thank you.
Haya, niko hapa na Mheshimiwa Victor mwenye salamu ya kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka.
Okay, sawa, imewashwa rasmi, so tunasubiri kuona upande wa pili kutaendaje na vile vipande vingine ambavyo bado wanaendelea kujipanga, kwa sababu mambo kama haya huwaga sometimes mfuko unabidi ukae vizuri, yani sio mambo ya kuamka tu asubuhi kuwasha gari kuingia street. Lazima uweke mafuta kwenye magari, lazima ujue hoteli, lazima ujue nini. So expect bwana speed ya hali ya juu kabisa mwaka 2026. Watu wanajipanga, alafu kila mtu anataka ushindi, mtazamaji wangu. So inakuwaje hapa? Kuna watu watatu ambao tayari wameshatajwa kuwa 2027 watakuwa wanatafuta kabisa, wanapambania, wanapigania nafasi ya ugavana hapa Nairobi County. Sijui tuanze na the current, si ndio? Yes, let's talk about Sakaja. Sakaja mimi sitaki kudanganya but Sakaja hana bahati, lakini nimejaribu kuangalia ai, Sakaja hana kabisa bahati. Nadhani hata nyewe wenyewe mkiangalia hapa Nairobi na yes, amefanya upande wake, lakini hiyo support ili watu wali switch tu and kitu cha kwanza ambacho kilifanya watu wakaswitch ni Sakaja ni candidate wa William Ruto. Hiyo ni fact. You know, once umeshakuwa candidate wa Ruto sehemu zingine, if ni Rift Valley it's okay. Kuna sehemu zingine hata ukiwa candidate wa Ruto hatuwezi tukauliza maswali, lakini you can imagine Nairobi, unakuwa candidate wa William Samoei Ruto Nairobi, ndugu yangu, wewe unadhani hapo kutoboa inakuwa ni rahisi? Inakuwa ni ngumu sana. Number one, number hiyo number one. Number two, Sakaja kulitokea disconnection kubwa sana kati yake na vijana, kwa sababu Sakaja alikuwa miongoni mwa vijana ambao vijana walimsupport sana, vijana wenzake walimsupport sana, ndo hawa ambao Ruto alikuwa anawaita hustlers. Nakumbuka wakati 2022 hapa sijui certificate, sijui fake certificate nini, Sakaja naye akawa na ile sympathy fulani kwamba mbona mnamhangaisha kijana, mbona mnamfanyia hivi, mbona mnamfanyia hivyo na nini na vitu kama hivyo. So alafu pia nani, Azimio hawakuwa na candidate ambaye alikuwa strong. Yule jamaa alikuwa anaitwa nani? Yule jamaa alikuwa anaitwa nani? Nimemsahau hata jina jamaa, hakuwa strong vile. So mwisho siku Sakaja naye akawa na nafasi nzuri akashinda, but alipoingia makesi nazo zikawa nyingi, hela zikawa zinapotea potea, mvua ikatokea so yani kazi ambazo watu walikuwa wana expect kabisa Sakaja atafanya, kuna vitu vingine vimefanyika hivi majuzi, sijui mambo ni mengi sana. Sakaja yani anazungukwa na vitu vingi ambavyo havijakaa vizuri, ambavyo kidogo yani ile disconnection ambayo iko pale, jamani, hata nyewe wenyewe mnaweza mkaona watu hawajamtambua kabisa. So Sakaja hata sitaki kumzungumzia sana kwa sababu hata baba ambaye alikuwa anamsupport siku hizi hayupo. Sasa hata anaingia wapi? ODM hawawezi tena kumnominate mtu kama Sakaja, mtu wa UDA ni ngumu. As much as kuna hiyo broad based, and walisema hapo broad based lazima watakaa chini wawe wanachaguana, wajue ni nani anawakilisha sehemu gani, nani anapewa nafasi gani, but Sakaja ai, hana bahati kabisa hapo ODM, kwa sababu ODM lazima inabidi wajipange upya, na upya ambao unaozungumzia inabidi mtu kama Babu Owino ndo apewe hiyo nafasi, kwa sababu at the end of the day hata ODM yenyewe inataka kupata nafasi nyingi au nafasi tofauti tofauti, and nafasi ya ugavana ndo inakuwa moja kati ya nafasi zile kubwa ambazo ODM wanaweza wakapata hapa Nairobi. So I don't think kama wataachia UDA and I don't think kama Sakaja anaweza kawa eti anakuwa anapewa support na ODM, itakuwa ni vigumu sana. So kwa Sakaja hapo hiyo kesi tumefunga and itakuwa vigumu sana. Tuje kwa Gakuya. Gakuya yupo DCP. DCP ni ya Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua ana support fulani hapa Nairobi. Hata kama ndio hivyo sio kubwa sana, lakini ana support ambayo kama wakiendelea kupush wanaweza wakapata percent nzuri sana, au sio? But again ukizungumzia Gakuya hapa lazima unazungumzia Babu Owino kwa sababu Wanaongea lugha moja, ni wale wa anti Ruto and Ruto must go na ni Ruto one term, and ni watu ambao wanaongea lugha moja. So I'm 100% sure kama wakielewana, washikane like united opposition hivyo hivyo ambavyo wamekuwa wakitembea, na waseme bwana, hapa Nairobi tunaangalia the best ambaye hata kwa nani uchunguzi ambao unafanywa na hizi makampuni ya opinion polls, kama tukijaribu kuangalia then tutaenda na the best, then tunaangalia ni nani anaweza kawa nyuma yake. Bas mimi naamini United Opposition wakiongozwa na Babu Owino wanaweza wakafanya vizuri sana. So nilitaka tu kuleta utofauti ambao upo kati ya Gakuya na Babu Owino and the reason why mi nachagua Babu Owino lakini sio Gakuya. So kitu cha kwanza ambacho mi naona hapa ni mtu kama Gakuya na Babu kuna age difference. Umenielewa? Okay, Gakuya sio mzee sana but pia sio kijana vile. But Babu ni kijana ambaye ukiangalia kuna hiyo strong popular support among youth. Hapa Nairobi kuna youths na ni wengi ambao kama wakiwa serious na wamechukua kura, Babu Owino is the best candidate ambaye anaweza akampa Sakaja stress na akakosesha na usingizi William Samoei Ruto, kwa sababu Babu ni very popular with young people. So ukiangalia hapa Nairobi big number ni youth na Nairobi voters jamani, youths wako wengi sana na wana uwezo wa kumpatia ushindi. Lakini cha pili ni Kiingereza kinasema public visibility. Public visibility ya Babu Owino mara nyingi iko juu sana. Yeah, Babu mara nyingi ana watu wanamuona, lakini pia vile vile anasikilizwa. So unakutaga kwa ground, angalia kwa ground wenyewe, yani Babu hata akiingia sehemu watu wanamtambua. Enda hata parliament watu wanamtambua, ingia social media watu wanamtambua. So honestly speaking, angalia vizuri, watu wanaamini, people believe that a leader who is always visible anakuwa more powerful and serious than wale viongozi wengine. So at the end of the day, mtu kama Babu Owino mimi nahisi ana nafasi nzuri kuliko Gakuya. Lakini mtu kama Babu, angalia vizuri, kuna hiyo ability to win tough elections. Ni mtu ambaye yani ni proven kwamba ana hiyo ability to win tough election. Ameshinda Embakasi East multiple times. Of course pale kumekuwa na strong opponents. Hii hapa inafanya pia voters kubelieve kwamba bado ana uwezo wa kushinda hata county wide race hii kama ya ugavana. So ni mtu ambaye yuko very tough, ni mtu ambaye anaweza akapambana, anaweza akapigana mpaka dakika za mwisho. So kwa upande wangu mimi ni point nyingine ambayo inanionyesha kwamba Babu Owino is the best candidate. Lakini pia let's talk about grassroots mobilization. Mtu kama Babu ana strong grassroots mobilization. Unapata? Ni mtu ambaye ana network nzuri, kuja estates, ingia slums, middle class, yeah, many residents wanasemaga mara nyingi kwamba huyu ni mtu ambaye yuko vizuri sana, yani kwanza yuko active grassroots na ambayo ni key kwa siasa ya Nairobi. Ukiangalia vizuri, ukishashikaga ukuu ghetto chini chini kabisa, Kibera, Fyeka, Kayole, wapi huko sehemu tofauti tofauti, unakuwa uko vizuri sana. So Babu ni point nyingine tu ambao mimi inanionyesha kwamba Babu is the best. Lakini pia kuna tunasemaga, Kiingereza kinasema perception ya kutoogopa, ile perception of fearlessness. Yeah, many people, watu wengi waga wanamuona Babu Owino kama mtu ambaye yuko very bold and unafraid of powerful forces, and mara nyingi tunamuona hata anavyozungumza ni mtu ambaye haogopi chochote and anasema kama kuna kitu kibaya kinafanyika hata kwenye chama waga anaongea, and hii hapa inatengeneza ile picha ya mtu ambaye ana nguvu, ana uwezo ya kuwa kiongozi, especially Nairobi hapa ambapo sasa kiongozi lazima anakuwa tough kidogo na sometimes kutoa maamuzi ambayo ni magumu ili taifa lenyewe au hata kaunti yenyewe iwe inapiga hatua. Lakini pia ni mtu ambaye ana connection na we call them ordinary citizens. And ni mtu ambaye anaongea language moja ambayo ni common, niseme hivyo, ni language ambayo ni language ambayo ni ya common mwananchi, umenipata? Yeah. And mara nyingi unakuta ndo matatizo haya ambayo tunayapitia ya kila siku, hakuna nini, hakuna nini, tunahitaji hii, tunahitaji ile, Vile vitu vya kawaida tu, and ni mtu ambaye ame maintain consistency yake inaonekana na mambo kama hayo. Lakini better media influence, Babu ni miongoni mwa watu ambao hata kwenye mitandao ya kijamii wanafanya vizuri sana. Babu, compare Babu na Gakuya, kidogo Babu yuko vizuri sana na ni mtu ambaye anaweza akasukuma akapush kitu na kikafikia watu wengi kwa muda mfupi sana. Lakini track record yake kwenye masuala ya education of course ipo vizuri sana and uongozi bila elimu muda mwingine unakuwa vigumu, lakini lazima uongezee kidogo kidogo na elimu pia ya dunia, and naamini Babu Owino kwa upande huu pia yupo vizuri naweza nikasema, lakini pia we've been seeing these opinion polls na sometimes I always say this kwamba these opinion polls sometimes they do business and sometimes they bring reality, but kwa mtu kama Babu Owino, opinion poll inaposema yuko vizuri, trust wanachokwambia Babu Owino yuko vizuri sana. So pia ni moja kati ya vitu ambavyo pia vimekuwa vikitusaidia kujua au kujudge uzito wake Mheshimiwa Babu Owino. Lakini mwisho kabisa tukimalizia ni momentum na political energy. Unajua politics is about momentum. Nairobi wana feel like Babu ana hiyo energy, ana confidence and political momentum, yani kuliko Gakuya, ambayo inamfanya au inafanya watu wa believe kwamba huyu ana uwezo wa kufanya vizuri. So mambo ni kama hayo. So in short tu watu wanaamini Babu ni more powerful than Gakuya kwa sababu ya popularity, visibility, your confidence, grassroots strength and strong showing in opinion polls pia ina matter muhimu sana. So kwa wale ambao walikuwa wanaulizia Double J, kwa upande wako wewe unaenda na nani? It's not all about kuenda na nani, lakini kuangalia ni nani watu wanamkubali au wananchi wanamtambua sana. So maoni yako ni gani? Na wewe sio lazima maoni yako yaendane na mimi. Wewe kama unapenda Gakuya nielezee hapo kwa ufupi tu, niambie hapa chini kwenye sehemu ya comments. Wewe unadhani ni nani ana uwezo wa kuchukua nafasi ya ugavana Nairobi? Maybe hata ni Sifuna una support. Tupe reasons zako. Maybe ni Gakuya, maybe ni yule mwingine, maybe ni Paul Njoroge. Yeyote tu ambaye wewe una feel ana uwezo, tupe hapa chini kwenye sehemu ya comments na utuambie reason yako ni gani. Then mimi naamini everything is going to be all right. Make sure una subscribe wewe mgeni ambaye tumepatana for the first time, make sure una subscribe wewe ambaye pia tumepatana kwa mara ya kwanza, ili uendelee kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Wale wa kushare, you can do that right now, and mimi naamini everything is going to be all right. Bye bye.